Shughuli za kibinadamu zimekuwa na changamoto kubwa katika maeneo mbalimbali hapa nchini, hatua ambayo wakati mwingine shughuli hizo huleta athari katika maeneo husika. Moja ya shughuli zinazoleta athari kubwa katika jamii hasa katika mazingira ni ukataji ovyo wa miti katika maeneo mbalimbali ya misitu, lengo likiwa kujipatia kipato katika kuendesha maisha yao ya kila siku. Katika ukataji huo wa miti, wakati mwingine hukatwa miti ambayo inatakiwa kulindwa kutokana na umuhimu wake, lakini kwa vile elimu ya misitu ni ndogo kwenye jamii, miti hiyo hukatwa na ile isiyostahili kukatwa. Taasisi ya Utafiti wa Misitu Tanzania TAFORI ilianzishwa kwa sheria namba 5 ya mwaka 1980 ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ina jukumu kubwa la kufanya utafiti, kuratibu na kueneza matokeo ili kulinda misitu hapa nchini na kuhakikisha misitu hiyo inakuwa salama. Katika kutekeleza majukumu yake, taasisi hiyo iliwakutanisha wadau mbalimbali wa misitu mkoani Mara ambao ni pamoja na maafisa misitu, maafisa utamaduni, maafisa kilimo, maafisa mifugo, waganga wa tiba asili na wauzaji wa dawa za asili na washirika wake Mavuno Project, VI Agroforestry, INADES na ICRAF kwa lengo la kujadili na kulinda miti asili ambayo imeonekana kuanza kupotea.
Miti ina mambo mengi. Miti itatupatia chakula, miti itatupatia dawa, miti pia itatupatia hata furniture tunazotumia. Lakini zaidi ya yote tuangalie ile miti asili ambayo inapotea. Mara nyingi sasa tunakuwa tunaangalia hii mimea ambayo ni mipya inakuja kwa sababu ya ukuaji wa haraka.
Katika siku ya kwanza ya kukutana kwa wadau hao kujadili kwa pamoja na jinsi ya kulinda na kurejesha misitu ya asili, mkurugenzi wa misitu kutoka Taasisi ya Utafiti wa Misitu Tanzania TAFORI, Dr. Sima Bakengesa akaeleza lengo la taasisi hiyo kuwakutanisha wadau hao.
Ni katika juhudi za pamoja za kurejesha misitu yetu, miti yetu ya asili ya miti dawa. Kama tunavyotambua, miti dawa imekuwa ikitumika kwa miaka mingi sana, na tukiangalia zaidi ya 70% ya Watanzania wanaitegemea. Lakini Watanzania hawa wamekuwa wakipokea hii miti dawa kutoka kwa waganga tiba za asili ambao wenyewe wamekuwa wakitoa maporini. Na uzoefu unatuonyesha kwamba madawa haya yametoweka katika mapori na yanapatikana kwa uchache sana.
Dr. Sima Bakengesa anaeleza sababu ya kutoweka kwa misitu ya asili kwa sasa tofauti na huko nyuma, na kusema watu wengi hawajapata elimu ya misitu hasa wakati wanapovuna.
Miti hii imekuwa ikipotea kwa sababu ya maendeleo yanayotokea ya kimazingira. Kama tunavyofahamu, idadi ya watu imeongezeka, na kuongezeka kwa idadi ya watu kunafanya yale mapori ambayo yalikuwa yanahifadhi hizi miti yetu iweze kutumika kwa kazi zingine, kwa mfano makazi, barabara na majenzi mbalimbali. Kwa hiyo kunatokea kutoweka kwa hii miti, lakini pia tunashuhudia kwamba wale wanaoenda kuvuna misituni hawatumii njia ambazo ni sahihi za uvunaji. Mtu anaenda anakata mti mzima au anachubua gogo zima au anakata mizizi ya mti mzima kiasi kwamba ule mti unakauka. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tunaona kwamba kunachangia kutoweka kwa hii miti.
Miti ya asili inapotea kwa sababu ya mabadiliko ya hali ya hewa, na watu wengi hawana vyanzo vya kupata nishati ya umeme. Kwa hiyo mara nyingi wanatumia ile miti ya asili kwa ajili ya mahitaji ya nyumbani, kwa mfano kuni na mkaa. Na kingine zaidi, kutokuwa na uhamasishaji zaidi kuhusu miti ya asili imepotea kwa sababu ya hivyo vitu vinavyotuzunguka. Watu wamezidi, wamekuwa wengi, upandaji miti umekuwa ni kidogo sana. Miti ya asili wameifyeka sana kwa ajili ya, kama nilivyosema, kwa ajili ya vyanzo vya nishati ya majumbani.
Kwanza changamoto kubwa, miti imeshaisha. Ingawa wengine waseme imetoweka, mimi naona kama imeisha. Kwa sababu miti yetu ya asili sisi wenyeji wenyewe tumeshakuwa ni tatizo kuimaliza kabisa. Kwa sababu inapochimbwa inatolewa na mizizi, na huo mti ukishatoa mizizi ina maana umeshakauka wote. Kwa hiyo ndio nadhani hii hali ya kusema irudishwe Itapendeza zaidi miti inaweza kuwa na uhai, kwa sababu uhai wake unazidi kupotea.
Baada ya kuelezana mikakati mbalimbali ya kuinusuru bainoai ya miti asili pamoja na misitu iliyopo hapa mkoani Mara, kutokana na makundi hayo kuwa muhimu katika sekta ya misitu, siku iliyofuata wadau hao wakaendelea na mafunzo katika maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya utunzaji wa miti mbalimbali, na huko elimu ikaendelea.
Lakini hapa tumekuja kuangalia kwamba ukiwa na majani ya mwicha usivune yote kumaliza uhai wake. Hata gome lake usikate likazunguka duara, kwa sababu litaharibu nini? Mti, kwa sababu unahitaji kula. Na mizizi yake usiondoe yote, kwa sababu mti unahitaji kufanyaje? Kula, si ndio?
Na kituo hiki kilianzishwa kwa ajili ya demo ya uoteshaji miti mwaka 1994. Eneo hili mnaloliona lina aina mbalimbali ya miti. Kuna miti ya matunda, kuna miti ya madawa, kuna miti ya mbao pamoja na miti ya mkaa. Kwa hiyo wanafunzi wetu wanaokuja kutoka vyuo vikuu, wale wanaotoka vyuo vikuu, primary, sekondari, wanakuja kujifunza aina mbalimbali ya miti iliyopo katika eneo hili. Na katika mafunzo yetu tuliojifunza tangu jana na kuamkia leo, nafikiri tumejifunza aina ya miti ya madawa ambayo iko katika eneo hili. Eneo hili tuna aina ya miti ya madawa inayetibu, labda nitaitaja kwa kisayansi kidogo. Tuna Kigelia africana, tuna Erythrina abyssinica, tuna Trichilia emetica, tuna Moringa oleifera, Moringa stenopetala pamoja na mwarobaini.
Msitu wa Muhunda ni msitu maarufu katika wilaya ya Butiama mkoani Mara. Msitu huu ni msitu uliokuwa ukihifadhiwa na hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Msitu ameuacha. Nafikiri umeanza mwaka wa kwanza wa Mungu huko. Ni wa siku nyingi. Umejipandisha wenyewe. Nani miti mnayoiona imepandwa yenyewe, sijui imetoka wapi, ikatengeneza msitu. Halafu sisi humu ndani kuna mitambiko yetu ya kienyeji. Watu wa Zanaki wanaijua, hata mwalimu anaijua, lakini alikuwa akiona kwamba mambo yanaharibika anatumia wazee. Wazee mwende msikilize kuna nini, mbona humu ndani kuna kakara kakara. Kakara kakara, kuna mzimu wetu anaitwa Muhunda. Akianza kusema kakara kakara, labda kuna vitu vinakuja, labda kavita ka ugonjwa hivi kanakuja. Sasa Wazanaki wanakwenda kutafuta tafuta kuna nini humu ndani, mbona mtu wetu anapiga kelele? Na kweli akipiga kelele inajitokeza jambo. Sasa ni siku nyingi. Ni kweli ni kwamba msitu sasa tunauchukua kama ni uhifadhi wa serikali, lakini ni wa kwetu. Kwa hiyo tunashirikiana na nyie kuuboresha zaidi. Kwa sasa hivi tuna mizinga humo tumeshatundika, mmeiona? Imo. Ndio tunashirikiana hivyo. Alafu nimesikia kwamba kuna watu wanakuja kujaribu kutafuta mahala pa kupanda miti ya kienyeji, yani zile dawa.
Miti dawa.
Ndio nimeuliza mzee, unajua murungu pamoja na murugu? Basi sasa tutakwenda kwenye murugu utauona ndio huu au hapana. Kwa kweli hili chaka ni la siku nyingi sana. Wazanaki wanaliheshimu sana, na hata mwalimu. Mwanamke haingii humu, mwanamke.
Taasisi ya Utafiti wa Misitu Tanzania TAFORI inautazama msitu huu kama msitu wenye historia kubwa hapa nchini, hasa katika kumwenzi hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa kuonyesha njia sahihi ya kuhifadhi misitu, ambapo mwaka 2002 TAFORI ulianza rasmi kuhifadhi eneo hili.
Tuliona kwamba kuna baadhi ya miti muhimu ambayo imeweza kupotea, ikiwemo miti ya dawa kama mwicha, nengo nengo na jamii nyingine za miti ya mbao pia. Lakini pia kulikuwa kuna baadhi ya wanyama ambao walikuwa wanapatikana huko nyuma, lakini baada ya shughuli za kibinadamu zikaanza kutoweka. Sasa TAFORI wakachukua jukumu la kuweza kuanzisha mradi ambao waliuita mradi wa uhifadhi na uboreshaji wa msitu wa Muhunda.
Huu ni msitu ambao unatumika kimila, ni msitu wa kimila, na miongoni mwa shughuli ambazo zimefanyika ni pamoja na kufanya tathmini ya kujua ni aina ngapi au aina gani za miti ambazo zimepotea kwa wingi, lakini pia pamoja na kuanzisha bustani maalum kwa ajili ya aina fulani za miti ambayo imepotea. Moja ya juhudi ambazo zinaendelea kufanyika, ziliendelea na zinaendelea kufanywa na taasisi ni pamoja na kurudisha misitu ya asili, lakini pia kurudisha aina muhimu za miti ya dawa ya asili. Huku ndani tumepanda aina zaidi ya moja ya msitu ya miti ya dawa ambayo tukipata muda wa kuingia ndani tutaweza kuona mwicha ulivyoweza kustawi. Tofauti na dhana ambazo wengi tunakuwa nazo kwamba miti ya asili ya dawa haipandwi, lakini tumeweza kufanikisha hilo.
Tuna tishio kubwa la kutoweka kwa bioanuwai. Mojawapo ya miti ambayo tunaithamini sana ni miti dawa, ambayo tunaona nchini kwetu 70% ya wananchi wanaitegemea, na zaidi ya miti 10,000 ina uwezo wa kutumika kama miti dawa. Lakini hii miti inapatikana wapi? Miti hii inapatikana maporini, ambapo kutokana na kuongezeka kwa shughuli za kibinadamu, mabadiliko ya tabia nchi, mahitaji ya miti kwa maana kuni, mbao, imekuwa ikionekana kupungua katika mapori haya. Kwa hiyo kwa pamoja na washirika wetu tukaja na wazo la kufanya kwa vitendo kama mlivyoona, kurejesha hii miti katika mashamba yetu au katika majumba yetu au katika tunavyochanganya katika kilimo. Kwa hiyo inaweza ikachanganyika katika swala zima tunalo liolezea swala la kilimo misitu. Kwa hiyo tunatoa wito kwa Watanzania kuweza kuhifadhi hii miti katika maeneo yake ya asili kama mlivyoona hapa katika msitu wa Mwalimu Nyerere hapa Muhunda, imehifadhiwa katika hali yake ya misitu ya asili, lakini pia kuna uwezekano wa kurejesha kwa maana kufanya shughuli za upandaji, na vile vile kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Mmeona kwamba wametambua miti yao wanaohitaji, lakini mpaka wasafiri kwenda mikoa mingine. Tumesikia wengine wanaenda mpaka Arusha, wengine wanaenda Tabora, wengine wanaenda mikoa huko mbali kabisa ili waweze kutibu magonjwa ya mkoani Mara. Lakini kumbe inawezekana hapa hapa Mara miti hiyo ikapandwa, ikatunzwa, ikaweza kusaidia kutoa tiba kwa wananchi wanaozunguka mkoa wa Mara pamoja na kutoa ajira. Tumeona ni ajira kubwa sana. Tumezunguka pale Nyasho, tumewaona wana vikundi ambavyo wanaweza kuuza madawa mbalimbali.
Mtoto wa hayati Baba wa Taifa Madaraka Nyerere anasema msitu wa Muhunda umekuwa alama kubwa kwa taifa na kuipongeza taasisi ya misitu TAFORI kwa kuamua kuhifadhi eneo hilo ili liwe endelevu katika historia ya vizazi vijavyo.
Tunaifurahia, ni hatua nzuri, na kwa sababu swala la kutunza na kulinda misitu yetu linaweza kuwa ni swala la kila Mtanzania ana wajibu wa kufanya hivyo, lakini pia katika ngazi fulani fulani tunahitaji pia wataalamu. Kwa hiyo TAFORI nao ndio wanaingia hapo kama wataalamu na kutusaidia sisi kutushauri namna bora za kulinda na kutunza misitu yetu. Tumepokea mradi wa kuhifadhi huu msitu wa asili wa Muhunda, na tunashirikiana na wataalamu kutoka TAFORI pamoja na kituo kimoja cha Shinyanga huko, sikumbuki, nafikiri ni hao TAFORI. Kwa hiyo huo mradi unaendelea na madhumuni yake hasa ni kulinda mimea asilia ambayo iko katika msitu huu. Huu msitu una kama eka 15 hivi, kati ya eka 15 na 20, na pamoja na kuweka mazingira ya kuhifadhi eneo lenyewe, pia wametuletea mradi wa ufugaji wa nyuki. Na sasa huo mradi wa ufugaji wa nyuki sio kwamba unashirikisha familia peke yake ambayo ndio imetoa hilo eneo, lakini unashirikisha pia na wakazi wa eneo hili wanaoishi katika maeneo ya jirani, ili Tushirikiane kwa pamoja kuulinda ule msitu ambao uko hapa wa Muhunda.
Cha kujivunia cha kwanza kabisa sisi kama taasisi ni kwamba ile sheria iliyoanzisha TAFORI, sheria namba 5 ya mwaka 1980 ya Bunge, aliisaini Baba wa Taifa. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba alikuwa na mawazo, alikuwa na mapenzi ya kufanya hifadhi ya misitu. Hifadhi zote zilizoko hapa nchini zimeanzishwa chini yake. Kwa hiyo tunaweza kuona hata mazingira yake, tumetembelea huu msitu, umeuona, umehifadhiwa kwa ajili yake. Kikubwa zaidi ambacho tunaweza kusema, Mwalimu Nyerere ndiyo muhifadhi namba 1 wa mazingira na misitu nchini Tanzania. Kwa hiyo tutaendelea kumkumbuka, tutaendelea kumwenzi, tutaendelea kufanya kazi kwa bidii kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea kuwa na mazingira yaliyo bora, kwa maana tuweze kuendelea kuwa na mahali salama pa kuishi, mahali salama pa kufanya kilimo, mahali salama pa kufuga, mahali salama pa kuendeleza tamaduni zetu, kwa sababu mazingira yetu yatakuwa salama.
Ujio wa TAFORI na kuwakutanisha wadau mbalimbali wa misitu umeonyesha mwanga katika sekta hii ya misitu ili kuhakikisha mkoa wa Mara unakuwa miongoni mwa mikoa ya hifadhi misitu ya asili.
Imetupa chachu kwetu sisi kama mkoa kuhamasisha sasa shughuli za upandaji miti, kwa sababu tumekuwa tukipanda miti kwa kila halmashauri kutokana na kampeni ya kitaifa ambayo inatuelekeza kupanda miti 1,500,000 kwa kila halmashauri kwa mwaka, na tunapanda miti mara nyingi si miti ya asili, miti ambayo ya kuja ya kutoka, tunaweza tukasema miti ya kisasa. Hivyo sasa tunahamasika kupanda miti ya asili, na kwa sababu elimu iliyotolewa hapa inaonyesha kwamba haitumii tena muda mrefu kama tulivyokuwa tunaona awali kwamba inatuchukulia muda mrefu, kwa hiyo na hata utunzaji wake unachukua muda mrefu hadi miti yetu kukua. Hivyo imetupa chachu kuhamasishana katika upandaji wa miti, at least katika hiyo miti 1,500,000 sasa tu tunapanda miti angalau 500,000 miti ya asili, ili sasa tuweze kurejesha ile uoto wa asili ambao umetoweka. Lakini pamoja na manufaa tuliyopata kutokana na warsha hii ni sisi kuweka kanzidata ya waganga wa jadi ambao wanatumia hii tiba asili, ili ituweze kutusaidia kuwaunda kwa pamoja. Iwapo yanatokea mafunzo kama haya, tuwe tunajua tuna watu kiasi gani na mahitaji yao yakoje, kwa sababu kwa sasa hatuna takwimu halisi za kwamba wanahitaji kiasi gani cha mahitaji ya miti ya tiba asili kwao. Kwa hiyo sasa imetupa chachu ya sisi kuona namna gani tunawahamasisha wao kuunda vikundi vyao na uwe na uongozi ambao unakuwa tukihitaji kufanya kitu kama hiki tunamwenda kumuona nani. Kwa sasa tumekutana na vikundi kama viwili, chama kimoja cha tiba asili na kingine cha utafiti na tiba asili. Kwa hiyo sasa tunaona namna moja ya kwamba maafisa maendeleo ya jamii watusaidie ili tuweze kuwaunganisha na kuwa kitu kimoja. Tufanye kazi kwa pamoja kuhakikisha na wao pia katika maeneo yao tunawawezesha miti hii ili waweze kupanda na kupunguza kuingilia kwenye maeneo ambayo tumeyahifadhi kuharibu uoto wa asili.
Hata hivyo, wakati TAFORI inaendelea kuweka mikakati katika kuutunza msitu huu wa Muhunda, ingawa bado baadhi ya watu wanaona eneo hilo ni sehemu ya kuvuna miti pamoja na kuni, jambo ambalo linaharibu msitu huu, kama anavyoeleza mzee Joseph Kiabas, mfanyakazi wa msitu huu kwa miaka 20 sasa.
Wizi wa usiku wanaiba miti. Tumejaribu kufanya mikutano ya kila mara kwa mara, tunawazuia jamani, msiharibu mti wa nani, msitu wa Mwalimu. Hii ni msitu. Ndio. Tumefence. Fence ile imesha kuibiwa. Sasa cha msingi ni kurudi kufence tena upya.
Takwimu zinaonyesha kwa mwaka takribani hekta 462,000 hupotea au huharibika katika misitu. Sasa hii ni takwimu ya kitaifa, lakini katika mkoa wa Mara na sisi tunaweza kuona kwa zoezi tulilolifanya jana, wananchi walikuwa wanataja mazingira yao ya misitu, lakini wanakuambia hiyo miti haipatikani tena, si ndio? Au katika upatikanaji wake inapatikana ile miti ambayo ni michanga.
Kwa hiyo tunaweza kusema uharibifu wa mazingira unatokea katika nchi kwa ujumla, lakini hata mkoa wetu wa Mara bado nao uharibifu unatokea. Kama mmemsikia mzee Yusufu anayelinda msitu wa baba, mzee Joseph anayelinda msitu wa baba wa taifa, anasema kwamba usiku watu wanakuja kufanyaje? Kuvamia msitu wake, kuchukua miti dawa, kuchukua kuni, fensi yake imevamiwa. Lakini unaweza kuona kinachofanya watu wavamie msitu ni kwamba mahitaji ya misitu ni sehemu ya jamii yetu, ni vitu ambavyo tunavihitaji katika maisha yetu ya kila siku.
Kitu kikubwa sana mimi ninachokiona ni hizi dawa ambayo tunazoziuza hazipatikani kiurahisi hapa Musoma. Lakini sasa sijajua kwamba miti ndio hazipo au mimi ndio sijatembea porini kwa kweli. Kama nikitakaga dawa mpaka nisafiri.
Watu wengi hawana desturi ile ya kupanda miti. Kwa hiyo tunapokuwa na msitu kama huu, kuna baadhi ya watu wanalazimika kuvamia eneo, saa zingine kwa ruhusa, lakini wakati mwingine mara nyingi sio kwa ruhusa, kukata miti kwa ajili ya matumizi ya nishati. Sasa hilo ni tatizo kubwa kwa sababu miti hawapandi, idadi ya watu inaongezeka, mahitaji ya nishati yanazidi kuongezeka, na kwa hiyo matokeo yake inakuwa tunafukuzana na watu huku mara kwa mara ambao wanaingia saa zingine hata usiku kukata miti. Sasa kuna mila ya kabila la Wazanaki kwamba msitu kama huu, kwa sababu ni msitu wa tunaita msitu wa ambao unahusiana na mila na desturi za Kizanaki, unalindwa kwa kanuni fulani fulani kwamba hairuhusiwi kukata mti ambao umesimama. Unaweza tu ukazunguka mle ndani ukaokota matawi ambayo ya miti au kuni kutokana na matawi ambayo yameanguka yenyewe. Lakini sio wote wanaozingatia hilo. Kwa hiyo changamoto hasa kubwa ni hiyo kwamba watu wanavamia eneo na kukata miti bila idhini. Hiyo ni tatizo kubwa. Lakini labda niseme tu kwamba katika kipindi cha nyuma Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akiwa makamu wa rais aliwahi kutembelea Butiama na kuahidi. Alisema serikali iliahidi wakati huo kupitia kwake kwamba itatusaidia kujenga uzio katika eneo lote hili ili kuweza kulinda msitu huu ambao Mwalimu Nyerere alianza kuutunza, lakini na ule msitu ambao Mwalimu Nyerere alishiriki kupanda miti mbalimbali. Na niseme kwamba hivi karibuni nilipata fursa ya kuonana na Mheshimiwa Rais, na yeye mwenyewe ndio akanikumbusha kwamba ule ukuta vipi ulianza kujengwa. Nikasema hapana, haujaanza kujengwa. Akasema basi ngoja tutafuatilia tuone ni namna gani serikali inaweza sasa kutoa fedha ili kuanza kujenga uzio huo. Kwa hiyo namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kukumbuka hilo, na sisi tunaahidi tu kwamba kama familia ya Mwalimu Nyerere tutaendeleza jitihada zake Mwalimu Nyerere za kulinda mazingira na msitu huu hapa, pamoja na kushirikiana na serikali sasa, au serikali moja kwa moja au kupitia wataalamu kama wa TAFORI.
Waswahili wanasema kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Baada ya kukutana na kuelimishana kuhusu kuinusuru misitu na miti dawa ya asili, kinachobaki sasa ni utekelezaji katika kulinda misitu hiyo. Mimi ni Augustine Mgendi. Endelea kutazama UTV ndani ya kisimbuzi cha Azam TV.